Maelekezo yangu kwako mkuu wa mkoa na kamati zako za ulinzi na usalama, hakikisheni mipaka hii inakuwa salama. Hakikisheni mipaka yetu inakuwa salama. Hili jambo moja. Lakini pili, tunatambua kwamba tuna changamoto ya ugonjwa wa Mpox. Homa ya nyani. Ugonjwa huu hauko mbali. Uko jirani kwenye mataifa mengine, hapo jirani tu, hauko mbali. Kwa hiyo msingi huu wa kuimarisha ulinzi katika mipaka yetu itatusaidia kutambua yule anayeingia lazima afanyiwe uchunguzi wa kiafya kwa mujibu wa namna taratibu za wenzetu wa Wizara ya Afya walizotupatia TAMISEMI. Na kwa kuwa watekelezaji wakuu ni sisi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, basi maelekezo yangu kwa wakuu wa mikoa kote nchini ni kuhakikisha kwa kazi nzuri ambayo mkoa wa Arusha mnafanya na wakuu wa mikoa kote nchini waimarishe ulinzi katika mipaka yetu yote nchi nzima. Kukagua mgeni anayeingia, kutambua kama ana matatizo ya kiafya hasa ya ugonjwa huu wa homa ya nyani Mpox, tuweze kutambua na taratibu nyingine tuweze kuzijua. Lakini pia kuimarisha mipaka hasa masuala ya uhujumu wa nchi yetu. Yule anayeingia tuweze kumtambua ameingia na nini. Yule anayetoka tuweze kujua anapatikana wapi. Mambo haya yatatusaidia sana kulifanya taifa letu liwe salama. Kama waziri wa nchi, maelekezo yangu kwa mkoa, kazi nzuri ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa unaendelea kuifanya na kamati yako ya ulinzi na usalama ya mkoa, endeleeni kuifanya. Na msingi wa kuimarisha masuala ya amani katika maeneo haya, kuimarisha kujua kinachoingia na kutoka ni jukumu la mkoa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi. Sasa niwatake kwa kazi ile nzuri ambayo umekwisha ianza, umefanya jitihada zako, umepata mafuta zaidi ya lita 25,000 na kupongeza sana. Na huu ndio wajibu kwa watumishi wa umma. Kila mtumishi ana wajibu wa kujiongeza. Tusisubiri fedha ya serikali kwamba unasubiri, unakaa tu ofisini unasubiri bajeti ya serikali. Hakuna utumishi wa namna hiyo. Tukipewa nyadhifa hizi kubwa, tuna wajibu wa kutumika, tuna wajibu wa kujiongeza, kuwa wabunifu. Na hii Mheshimiwa Rais amekuwa akikupongeza mara kwa mara, na mimi nakupongeza kama waziri mwenye dhamana hapa. Umefanya kazi nzuri, umepata mafuta zaidi ya lita 25,000 na umeniambia lita 5,000 umezigawa kwa vyombo vyetu kuhakikisha kwamba eneo la mipaka linakuwa salama. Na jambo hili la skana nimelisikia. Sasa hili nitalibeba kwa sababu natambua kwamba ni la Wizara ya Fedha. Nimelichukua hili, nitazungumza na waziri wa fedha ili kuhakikisha kwamba kila kinachotoka na kuingia kimepita kwenye mashine zetu. Nitazungumza na waziri wa fedha ili tuweze kurekebisha hili. Haiwezekani wenzetu jirani kule Kenya wanayo skana, sisi Tanzania hatuna skana. Hatujui kinachoingia. Wakati mwingine ni vigumu kupekua kila mzigo unaoingia. Hatuwezi kujua vinaweza kuingia vitu vya hatari vikatuletea madhara nchi yetu. Hili hatuwezi kuliruhusu hata kidogo. Kwa hiyo nitazungumza na waziri wa fedha tuweze kuona skana hii ije mara moja katika mpaka wetu huu, mpaka wa Kenya na Tanzania hapa Namanga, ambayo inapatikana katika wilaya yetu hii ya Longido.